Maneno ya shehe yamenisimamisha. Mimi naomba dakika mbili niwe radhi. Shehe ameongea vitu hapa vya msingi sana, na mara nyingi shughuli kama hizi zinazokutanisha ndio zinazopaswa kutuunganisha. Mimi naomba kuuliza, nitajwa majina hapa ya mashehe wetu, tukaulizwa kwamba tutapata wengine kama hawa, tunao tusiwapate, tutawakumbuka? Ndio swali la msingi. Watoto wangu mimi watawakumbuka? Tuna Sheikh Kiburu. Nionyesheni alama moja tu ya Sheikh Kiburu. Moja. Toka tunamzika leo. Wote njia yetu niyo hiyo, ni tunamzika au atatuzika sisi kabla yake. Hapa Ujiji kuna mtaa wowote una jina la Sheikh Kiburu? Naomba mjibu. Madiwani wako hapa, mbunge yuko hapa, viongozi wa vyama wote wako hapa, na mwenyekiti wa CCM mkoa wa wilaya, mwenyekiti wa ACT, katibu. Sababu kuna mambo ambayo si makubwa, lakini yanafanya vizazi na vizazi kukumbuka watu wetu muhimu. Sasa mimi naomba madiwani na viongozi mlio kwenye mamlaka, juzi hapo kuna zoezi la kuandika vibao vya mitaa na kadhalika na nini, rejeeni ile zoezi, mweke heshima ya viongozi wetu, itapotea. Na naomba mnisikilize kwa makini, wala msione kama kiongozi wa ACT anaongea, tazameni kama kiongozi kutoka Kigoma anaongea. Tutapoteza. Tulipendekeza sisi kwa mfano, maana sio mashehe tu, hata viongozi wa kisiasa. Sisi kama kuna kiongozi ambaye alituinua jina letu ni Dr. Kaburu, sio? Tupendekeze ile barabara ya kutokea airport mpaka Mwanga sokoni iitwe Dr. Kaburu. Mtu yoyote akishuka hapa ajue kulikuwa kuna mwamba. Hii barabara tunapita hii tulipendekeza iitwe Sheikh Kiburwa, sio Kiburwa Hassan, Kiburwa mzee baba yake. Sasa nilikuwa naomba viongozi, wala msiangalie itikadi za vyama vyenu. Ni muhimu sana kutunza hizi kumbukumbu. Sisi tunawasafiri safiri, tutatoka Johannesburg tutakutana na OR Tambo International Airport. Ukienda Lilongwe utakutana na Kamuzu, sijui Kamuzu Banda International Airport. Ukienda Zambia utakutana na Kenneth Kaunda International Airport. Ukifika Dar es Salaam Mwalimu Nyerere, ukienda Zanzibar Karume. Hawafanyi kwa makosa, kwa sababu ni lazima kumbukumbu. Kwa nazungumza haya kwa sababu nimeona viongozi wote wa kisiasa wako hapa na umeniinua zaidi wewe, sababu inawezekana usipate wanazuoni wa aina hiyo, lakini angalau vizazi vijavyo vijue, na sio viongozi wa Kiislamu tu. Kigoma imetoka askofu wa kwanza wa Anglikana Kahurananga, pale mkienda Maweni mnaona jirani na Maweni pale kuna shule ya Kahurananga. Yule askofu wa kwanza wa Anglikana kina Askofu Mpango wa Kigoma. Askofu wa jimbo kuu la Tabora amewahi kuwa rais wa baraza la maaskofu Tanzania, Askofu Ruzoka. Kwa viongozi wa kisiasa, wekeni pembeni tofauti za kisiasa, tunzeni kumbukumbu za historia za wazee wetu. Na naona niongee hili msibani, maanake nilikuwa nakusemeka wakati naongea. Asanteni sana.
Asante sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, simama.